Nilipozaliwa nimezaliwa katika dini ya Uislamu,
Ni ukweli mimi ni murtadi,
na lazima mahali unapoangalia riski unatafuta njia yote ya kurudisha riski.
nimeacha Uislamu.
Na nikafanya juhudi ya kujua maana elimu katika Uislamu ndiyo chanzo ambayo inatakiwa Muislamu awe nayo.
Murtad siyo tusi, ni sifa ya mtu aliyeacha Uislamu, na ni ukweli nimeacha Uislamu.
Lakini ikafikia wakati nikakutana na hii kundi ambayo inaitwa FBII, maana yake Fundisha Biblia Ikuokoe, ya Kisabato. Na kundi hii lengo yao kubwa, wana mahali ama wana kipengele kinachoitwa A, maana yake Adventist Muslim Relation. Hii ni kiwango ambao inaotafuta tu Waislamu ili kuwahubiria. Na wakati wanapokuchukua kuna ahadi ambazo wanaweka. Kama wanavyofahamu, kila mwanadamu katika maisha yake hufikiria jinsi gani ataepukana na umaskini. Hii ni ya kila mwanadamu ambaye alizaliwa na akiwa timamu, anafikiria jinsi gani ataepukana na hali ya umaskini. Na baadaye kuna ahadi nyingi ambazo walizonipea. Ahadi ya kwanza ni kama kukuahidi kwamba katika maisha yako utaishi maisha mazuri. Katika maisha yako tutakufungulia njia za kuenda soma nje. Na hiyo wakati nikakubaliana nao na nikawa Mkristo. Na wakati nilipokuwa Mkristo nilitumika nao katika njia ya kutafuta mapito ya kupiga Uislamu vita.
Qur'ani unatambua kuwa Waislamu ni wajinga? Qur'ani Suratul Baqara sura ya pili aya yake ya 104 katika tafsiri ya Sheikh Al-Farsi maelezo yake anasema hivi: maswahaba wakati mwingine walikuwa akimwambia Mtume raina, yani kuwa ukituchunga kama vile mchungaji mzuri anavyochunga kondoo zake, kwani sisi Waislamu ni wajinga.
Watu wengi ama wahadhiri wengi inatakiwa turudi katika lugha ya Kiarabu, na katika hiyo Kiarabu inabidi tupinde ulimi ili tupate maana. Kama katika Suratu Nisai aya yake ya 157 Allah anasema wa qaulihim anna qatalna inna qatalna almasihu Isa ibn Maryam rasulullah, na kwa ajili ya kusema kwao. Huyu ni Allah ndiye ananukua maneno ambao Wayahudi walikuwa wanasema. Lakini mimi ninapotumia aya hii ninaikujia direct kusema kuwa Muhammad ndiye anakuja ambia watu kwamba atawaua kama jinsi alivyoua Yesu. Lakini ni ukweli ya kwamba ni ulimi ndio unapindisha, maana watu wengi watashangilia na hawajui kitu gani uliopindua.
Waislamu mara nyingi wanatumia neno Abu Jahal kuwaita Wakristo, yani kuita Wakristo wajinga.
Na siyo tu hiyo, kuna aya nyingi na tafsiri nyingi ambazo tunatumia. Kama kuna vitabu katika Uislamu, kuna hivyo vitabu ambavyo viliandikwa na wanachuoni wasiokuwa na sifa.
Sheikh Al-Farsi maelezo yake anasema hivi:
Maana kuna vitabu vingine ambavyo havikubaliwi katika ulimwengu wa Kiislamu, kama vile ulimwengu wa majini. Ukisoma ukurasa wake wa 20 ambao wanasema shetani akaslimu na kuwa Muislamu. Hii ni neno ambao tunatumia ili tuoneshe watu ni shetani ndiye aliyeslimu, lakini ni kweli ya kwamba sio ndivyo hadithi inavyokusudia, lakini hiyo inaitwa kupinda ulimi. Na kwa nini watu wapinde ulimi? Hiyo ni masala ambayo inayoitwa masala ya riziki, na lazima mahali unapoangalia riziki unatafuta njia yote ya kurudisha riziki.